Hi everybody, welcome to Tujengane na Pamela. Karibuni sana. First and foremost, naomba nianze kwa kutoa pole kwa wanafamilia Tanzania kwa yale ambayo yametokea. My prayer and thoughts are with those immediate family, those who have lost loved ones. Poleni sana, imetuumiza wengi. Na ukiwa Mtanzania, of course, I don't believe kwa sasa mtu unakuwa sawa, akili kidogo inakuwa imevurugika. I was supposed to post last week, nilikuwa nina video nayo, nilishindwa kabisa kuipost kwa sababu I was mourning my home. And hata leo I'm sitting here, I didn't feel like recording. Sijafeel kabisa kurecord, lakini nikasema no, let me just come here and offer my sincere pole kwa Watanzania wenzangu. Tunapitia wakati ambao tunajiuliza maswali mengi. Why? Why this? Why now? Why this has happened? It's hard. Na katika hayo maswali nilivyokuwa najiuliza, obviously nilikuwa najiuliza sana. Ikanipelekea kuwaza katika nchi ambazo wamepitia magumu kama haya, walitokaje tokaje, South Africa, wapi wapi. And then nikakumbuka wanawake wa Afghanistan ambao walikuwa wamepitia magumu sana, oppression, walipitia oppression na magumu mno kuanzia miaka ya 80 huko, then 90, something else, and then even of recent wamepitia mengi. Lakini nilivyokuwa naangalia story yao, hawa wanawake na watoto walikuwa hawaruhusiwi kwenda shule wala kufanya kazi. And wanawake wengi walikuwa unakuta ndio inabidi na yeye aprovide kwa ajili ya family, lakini hawezi kwa sababu haruhusiwi kufanya kazi. And so wali build up a lot of determination, wakawa very resilient, wakakaa in their sadness na kusema kwamba we cannot stay here, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa tutazidi kuwa maskini. Na obviously law yao ilikuwa hairuhusu wanawake kufanya kazi. Ilikuwa ni mwanamke ukifika a certain age you get married, unakaa nyumbani kutunza familia. Lakini ilifikia point ilibidi watafute hiyo freedom ili waweze kuprovide na kuona kwamba watoto wao wanakuwa na better future. And so what they did, wakaanza kwenda shule kisirisiri. Wakawa wanafanya underground, ila at the same time pia wengi wao walikuwa wana travel so far, walikuwa wanaenda mbali sana kupata elimu. And so this goes to show walikuwa na hope. Hawakukaa chini na kukubali yale ambayo walikuwa wanaambiwa, this is it, this is the way it is. Walikuwa na hope ya kusema kwamba we can have a better future for ourselves, our children na community. And katika hiyo hope wakasema kwamba we have to educate, to get education ili watoto wawe na kazi na sisi tutakuja kuwa na kazi one way or another. Walikuwa na hope, ndio maana wakawa na courage na resilience ya kusema kwamba tutasoma hata kama ni kwa kujificha au kuenda masafa, we will just do it. And fair enough, within time, kama ni 5 years, kama ni 10 years, within time tukaja kuona mabadiliko katika ile nchi kwamba wanawake wakaanza kuingia katika government, wanawake wakaanza kuwa lawyers, engineers, wakawa wanaanza kuingia mashuleni kufundisha, wakawa wanakuwa leaders. And hii ina go to show kwamba it starts with us. If we want to see change, kama tunataka kuona mabadiliko na kuto kukandamizwa anymore, huwezi ukategemea government ikuletee ikuletee kwako.
Kwa sababu hawa wanawake hawakusubiri government iweze kuambia, "Okay, now you can go to school." Ilibidi wafanye under such difficult circumstances. It's not fair, but they had to do it. Walibidi tu wawe na matumaini. And so they went to school and somehow waka come out na wakapata kile ambacho walikuwa wanakitegemea. What am I trying to say? Katika haya magumu ambayo now inaweza kuonekana kama kuna so much confusion, so many questions and you don't get answers. And what next? Kwa sababu nilikuwa najiuliza what next? I think hope. Hope ni kitu ambacho ni one of the things ambayo mtu anaweza akakichukua kutoka kwako. Mtu anaweza akachukua vitu vingi, lakini kitu ambacho kimoja ambacho anaweza asikichukue au among a few ni hope, kwa sababu iko hapa, iko hapa. Una hope for a better future, una hope for a better life kwako wewe na watoto wako, una hope kwa mambo mazuri hapo baadaye, na hakuna mtu anaweza akaichukua na hakuna mtu anaweza akakuletea, ni wewe mwenyewe uamue kuwa na hope. So katika haya maswala ambayo tunakuwa tunajiuliza, and again poleni sana kwa wale ambao mmepoteza watoto, mmepoteza ndugu, jamaa, neighbors, friends. Honestly, my heart goes out to you. I am so, so sorry for your loss. And as kama hawa wanawake, I'm sure haikuwa easy for them to just move forward na kusema kwamba okay, hapa tutataka kwenda kufanya, tutataka kwenda kuwa na hope, tutafanya hivi na hivi na hivi. Oh, I'm so sure it wasn't easy like that. Lakini somehow hao wanawake I think walikaa wakaona sasa tukiendelea kukaa hapa tutazidi kuwa maskini au tutakufa na njaa. Wakaona ili iwe fair for us na watoto waliobaki, tutafute namna tuweze kutoka katika hii. Hakuna mtu anaweza kuja kutufanyia. So I think hope katika better future for ourselves. It seems like nobody anaweza kukuletea au kutuletea but ourselves. It starts with the man that you're looking at the mirror. Michael Jackson kuna wimbo alioimba. It starts with you. It starts with the man that you're looking. Yani kama if you want a better tomorrow, you want a better change. Huyu mtu ambaye unamuona kwenye kioo. So what I'm saying is, for a nation kuendelea, ni lazima to educate. We can't have, na kama tuko katika position ambayo hatujiwezi, tuko maskini au hatuendelei, tuangalie mienendo yetu ya kila siku yakoje. Je, sisi ni watu ambao siku zote tunaongelea tu football au tunaongelea tu series and movies? What is my thinking and what is my everyday talking? There ndo itakuonyesha kwamba wewe utaweza kuendelea au hautaendelea. So what I suggest is change our thinking. Let's educate ourselves. Unaweza ukaamua kurudi shule. Unaweza ukaamua kuanza sasa ku change your everyday life. Lazima usome vitabu. Kila wiki huwa na kitabu unakisoma. Ujielimishe katika area ambayo unaona kabisa hii it's feeding your mind, your brain. It's feeding, inakufundisha na kukufungua kana kwamba hata within 4 or 5 years unakuwa ni mtu ambaye uko tofauti. What is our everyday look like, morning till evening? What extras are we doing? Kana kwamba hata watoto wetu ni what sort of examples are we setting ourselves? Kwa sababu obviously, like, unaweza kumwambia mtoto no phone, unakaa sana kwenye simu, unakaa sana kwenye TV, na wakati wewe uko sana kwenye TV na uko kwenye phone. We're not teaching our kids. But if you are telling our kids wasome, na sisi tusome. Kama ni biashara unafanya, soma katika area za biashara. Ni namna gani ambavyo unaweza ukaikuza hiyo biashara iwe more than what it is now. Kama kuna kitu ambacho unakipenda in life, sasa hivi kuna so many classes ambazo ziko online.
Kuna so many materials hata kwenye YouTube au kuna different podcasts au nimeshasema online classes. Kuna so much information ambazo mtu unaweza ukajifunza ukajiequip. Tupate elimu, tujielimishe. If we want a better nchi ambayo inaendelea, it starts with me. It starts with me ku expand my knowledge na niwe tayari hata opportunity ikija ninakuwa na confidence ya kusema kwamba I can do this. Let us build communities around us ambazo tukiwa tunakutana tuna discuss in unajua katika hizi nchi ambazo zimeendelea, zimeendelea kwa sababu watu wamekaa na kujifunza na kusoma, kana kwamba book clubs ni kitu cha kawaida, na hata kama wanakuwa wana discuss stories, lakini kunakuwa kuna namna ambayo inafanya to your brain inakuwa inakupa information. Nchi kuendelea inaanza na mtu mwenyewe kujifunza na kujielimisha na kutaka kujifunza zaidi na zaidi. Na kama tunataka me, my children, the community at large katika kuendelea, tujifunze kuanzisha mifumo ambayo itakuwa inatufanya tu tunakutana mara kwa mara, kama ni once a week, once a month, tunakuwa tuna discuss in areas au katika maendeleo ya namna moja au nyingine. Ila tuwe na hope, na katika hope ni katika kujielimisha, ni katika kusoma, ni katika kutaka kufanya makubwa kuliko 5 years ago au 10 years ago. Ni kuona mbele, a better future for us, ourselves, our children and na community zetu. Poleni sana, poleni, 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 poleni. We, Mungu atatusaidia, Mungu atatusaidia, but as we pray, as tunaungana kuwa kitu kimoja, tuwe na hope na tusome, tuelimike, tutafute namna ambavyo unaweza ukajiendeleza katika kitu ambacho unakipenda.